Juzi nimepigiwa simu na alonipigia simu hii, inshallah leo nimemuita, nimemwahidi kumsaidia na atasaidika kusoma matatizo kama haya. Miaka 23 iliyopita nilikutana nayo katika mkoa wa Sumbawanga, vijiji na Manyere huko, na nilipambana nayo yakawa sawa. Dada mmoja ambaye ameanza kupata msaada wangu kabla hajafika kwangu, na simtuhumu kwa mtihani alioupata, na nitamsaidia insha Allah, na kila anayesikia maneno haya amuombee dua ili Allah amhifadhi. Dada alikuwa anapita barabarani mwenyewe. Wakati anapita barabarani akakutana na bodaboda, mtu anaendesha pikipiki. Akaambia unaenda? Akamwambia siendi. Twende bwana. Akamwambia siendi. Basi panda tu. Ambia a, wewe panda tu. Sina hela kaka, sina hata shilingi 100 sina. Ah, basi wewe ingia tu, mimi naenda hivi. Sasa ile kumlazimisha, naye akaashumu kwamba ni kampani, wacha nipande niende, pengine inshallah kheri nikasaidika. Baada ya kupanda, wanaenda hatua mbili tatu, ile bwana ambia nipe 5,000. Akaambia 5,000 takupaje 5,000? Si nilikwambia sina. Akaambia lazima bwana unipe. Ambia sasa kaka, wewe utakuwa mkorofi. Ambia mimi sina ukorofi, isipokuwa kama hunipi hii pesa basi mimi nitakuja kukuingilia usiku. Na mimi wadada ambao hawalipi huwa nawaingilia usiku kimazingara, na ndo first time, mara ya kwanza anza kukutana na dada huyu. Akasema ha, alikuwa ameshika mkate wake, ambia basi shika huu mkate, maana mimi sina kitu. Kishamtisha, ambia sitaki mkate, nipe 5,000, huna 5,000 nitakuja usiku. Na dada maskini anaishi peke yake, ana chumba chake. Usiku akiwa amelala, akasikia anapapaswa, akasikia anakumbatiwa, akasikia anavuliwa nguo zake. Basi kidogo anajua Qur'ani, akasoma Ayat Kursi, akasema kukaa kuna upinzani mkubwa. Ikabidi aweke video ya Sheikh Othman ile ambayo kuna video nilitoa mwenyewe hapa miaka mingi kidogo, imeandikwa sijui sikiliza kisomo kikali. Ni video ambayo kwa kweli ina viewers wengi sana, imetizamwa inakaribia milioni jinsi walivyotizama wale viewers wake. Ni video ambayo ina istishhad, ushuhuda mwingi. Kila aloitizama ile video basi husema nimetapika nusu nife, nimekohoa, kitu kimetoka. Ukiingia tu katika YouTube ukiandika kisomo kikali, basi utaona zitakuja nyingi, lakini ile itakuja mwanzo. Ile niliisoma kwa hisia sana kaseti ile, na kweli nilisoma aya nzito na nilifanya sana dawa juu ya jambo hili la ruqya. Ile bwana ni amali ninaitegemea inshallah, Mungu kwayo asilipe yote, lakini hata hili sasa watu wengi wanapata nafuu sana. Watu wamefungua katika majumba. Mimi nimekwenda Mombasa nikawa naisikia usiku watu wanaweka, maana mimi nimefika pale Mombasa nalala nasikia kwenye majumba ruqya. Hii si sauti yangu hii. Hii sauti yangu hii. Hawajui hata kumbe pengine tupo fleti moja na mimi hapo ninapokaa. Basi mara baadaye nikipita mtu, we, unajua mimi nikiwa katika media hivi, mimi mwili wangu mdogo wa kawaida sana, lakini kwenye media watu wanaona ni mkubwa kweli. Sawa. Na sisi mashehe wa kileo tuliokuja, nimekuja muda mchache, lakini nimekuja nimepata fans wengi. Na sisi tumejulikana mapema katika hivi vyombo kuliko misikitini. Mashehe wetu wa zamani, hii media ilikuwa si sana. Kwa hiyo wamejulikana ile live hasa ndani za nchi hivi.
Lakini sisi ni hizi. Kwa hiyo mtaani watu hawajatuona sana. Kwa hiyo watu wengi wananipita wala hawanijui, ni mtu anahisi tu. Kwa hiyo kila ninayekutana naye lazima aniambie neno hili, sijui nakufananisha. Namwambia na Sheikh Michael. Ndio wewe au? Kaambia ndio mimi. Ah, kuna mkubwa kumbe mdogo. Kwa sababu watu wengi bwana Sheikh Almasi wakinipigia simu basi lazima shikamoo iwepo. Na watu wenyewe kama Sheikh Almasi, alo mzee Osman Michael shikamoo. Basi hata naitikia kwa aibu, marahaba. Bado sijafikia hizo shikamoo hizo. Umeona? Mdogo tu hivi. Sasa nikakutana nao, mtu asema shekhe wewe ni Sheikh Uthman? Kaambia ndio. Basi ukuitana pale Mombasa. Jana jana kile kisomo tunacholala, basi kila siku mimi naweka kile kisomo. Tulikuwa hatulali ndani vurugu, sasa hivi amani. Basi na mimi nasikia raha saa nyingine sana sana. Waweza ukapita pahala ukaona watu wanaangalia. Juzi nilipita na huyu kalamu huyu, sema hakuwa makini. Pita hapo Buguruni hapo, nikasikia ile kanda ya machozi imewekwa kwa masela masela hapo kwa machinga. Lakini kupita kirama. Sasa pahali pengine unasikia hivyo basi hivyo. Sasa dada huyu anafuatilia. Anafuatilia sana. Na ukijua sisi tunafahamika zaidi kwenye hizi media kuliko mubashara. Hii Buguruni ninaoishi, napita napishana na watu hawanijui na kila siku ndo wananiangalia. Hawanifahamu kabisa. Na mara nyingine mtu ana ndugu zake nje, anaelekezwa hapa, kumbe anakaa hapo jirani yangu. Ah, shekhe, kumbe ndo uko hapa. Niambia ndo niko hapa. Sasa dada huyu akaona anavuliwa nguo, akasoma zile dua, akaona ubishani, basi akaweka ile audio, ile video. Alipoweka ile video ilivyosoma akapata usingizi. Ile video ilivyokata, baadaye anaona tena anaanza kushikwa. Basi hakuwa na amani siku ya kwanza. Ikaja siku ya pili tena, alafu anasema anaiona sura ya yule yule mkaka na anamwambia si nilikwambia nitakufanyia hivi. Akaingia usiku asema ananisawidisha, naogopa. Na si kwamba usingizini, hayupo usingizini. Anasema anasababisha napiga kelele usiku peke yangu, nikiwa nimeangalia huku naona ananishika huku, yani ile kama mwanamke na mwanaume, alafu sioni mtu, na nikifumba tu jicho hivi naiona sura yake, lakini lengo anataka tu kunifanyia machafu. Basi nikasoma Amana Rasul, akasikiliza baadhi ya kaseti ambazo mmeelekeza wikayati za dua. Akasema pia usiku wa pili akalala. Usiku wa tatu akaja, ambao ni jana. Alipomjia tena usiku wa jana akawa amefanya adhkari nyingi. Sasa alivyomjia kukawa kuna mashindikano makubwa. Basi akachukua vitu, vile vitu akamtupia. Anasema amemtupia vitu tumboni, amemtupia kwa njia ya mdomo kama kumtemea pu pu. Vile vitu akavihisi vimeingia tumboni. Lakini siku hiyo alilala na adhkari nyingi zaidi. Akasema basi hakulala, basi aliendesha sana sana, alikaa chooni muda mwingi kupata haja yenye harufu kali mno. Mambo haya ya kichawi haya. Kisha akanipigia dada yetu kipenzi simu yule, nikamwambia basi hayo madogo, elhiq, midamu umenitafuta mimi kaka yako, huna sumni, wewe njoo nitakusaidia na nitakupa dawa, na nitakupa dawa ambayo insha Allah ukiweka nyumbani humuoni tena. Ukiwa una hasadi dawa ndo hizo hizo, ukiwa una kijicho dawa ndo hizo hizo tatu, lakini ukiwa na jini pia dawa ndo hizo hizo. Zinaitwa sihiriyu ashiqiyu masaji, sihiriyu ashiqiyu poda, sihiriyu ashiqiyu bukhuri. Dawa zenyewe ni hizi hapa. Ya kwanza hii sihiriyu ashiqiyu poda, hii ni dawa ya kunywa, kufungua na kufunga hedhi. Ina mmea unaitwa mninga. Huu mninga, mtu ambaye hedhi yake imefungwa na jini, tit for tat, ina open hapo hapo mninga. Lakini pia Yule mtu ambaye anakwenda tu period, sababu ya mashetani haikomi, iwe ni mashetani iwe ni hali ya kawaida, tangawizi. Basi tangawizi inazuilia hedhi ile inayotoka bila mpangilio na mtu kupoteza damu, imewekwa ndani yake. Lakini kuna kivumbasi, kuna sidri mkunazi wenyewe, kuna tufahul jinni, kuna sanamaki ndani yake, ambao sanamaki pia tumehusiwa, ndo dawa zenyewe za kisuna hizo, na vitu kadha wa kadhaa, na material kama dawa 13 zilizofungamanishwa. Lakini pia kuweka vizuri pia mremela umesagwa umewekwa ule wa magome ndani yake. Dawa hii hufunga na kufungua hedhi, lakini hutoa vitu vinavyotembea tumboni kama kutupiwa uchawi kama hivi. Hutoa kitu kama kimekwama kifuani hapa kwa koo. Kuna shetani anaitwa anaq, unuq ni shingo, akikukalia hapa unahisi kitu kimekaa hapa. Lakini pia hupunguza hasira zile, tafrani ya kijini. Watu wengi wakitumia hii hupata nafuu. Hufungua uzazi uliofungwa na majini, huilinda mimba inayoharibika mpaka inakomaa. Lakini pia faida nyingine kutokamana na mimea yao, kuna mmea samahani, jina lake si zuri sana, nalifahamu kwa jina hilo, unaitwa mzalia nyuma. Sawa, huu mmea huu na ukichanganywa na mpingi ni dawa inaoleta hisia pia kwa wanawake. Wale wanawake ambao hawana hisia pia hii inawasaidia. Sihiriyu ashiqiyu poda. Lakini dawa ya steaming ya kufukiza na kuondosha hiyo mikosi ni dawa ya sihiriyu ashiqiyu bukhuri. Hii bukhuri hii hata homa ya kawaida ukichemsha maji ukijifukiza inaondosha, lakini ile kupayuka payuka majini inaondosha kabisa. Inafaa kuwafusha wale wanafunzi wenye kuzimia hovyo. Juzi kaletewa hapa mwanafunzi, nilikuwa niko ndani, kaletwa mwanafunzi hapa na walimu wake karibia wanne, wametoka shule, sina haja ya kuitaja. Mimi niko ndani kwangu, nikaambiwa bwana, kuna mgonjwa hapo kaletwa, lakini amezimia mwanafunzi. Mimi nikasema watu mahututi sipokei, wapelekwe hospitali. Sasa kwa sababu wale ni walimu wana uweledi, wasema tunaomba tumuone shekhe kwanza. Baada ya pale wakaniambia neno limenihuzunisha na wala si watuhumu. Wakaniambia huyu mtoto kwanza ni yatima huyu, walezi wake ni si walimu wenyewe. Lakini la pili, haya si malazi ya kibaiolojia, haya malazi ya giza haya. Kila ikifikia on test, mitihani, tamrinati, lazima azimie. Kwa hiyo huyu amezimishwa na majini, hii ni tabia yake. Pia nikaingiwa na imani, nikasema kama ndio hivyo hamna shida. Nikampiga sihiriyu bukhuri kijiko kimoja tu, kaamka kazinduka kama first ID. Alivyozinduka nikasema basi hayo ndio fani ya Sheikh Michael, kumbe majini bwana, leteni. Baada hapo nikamshughulikia juzi, jana ndo siku yake ya mwisho. Sema leo kwa sababu nina swala maalum, salatul haja ya kuua majini. Sala hiyo inaitwa asal jini, bakora ya jini. Tunayo asal jini, ni rakaa mbili za salatul haja, na ukisali lazima utazikubali tu. Leo zipo, inakuwaga magharibi mpaka isha. Nimeagiza leo aletwe ili kama kuna kirusi chochote cha kiuchawi hakijatoka kiondoshwe. Kwa hiyo pia hii inafaa kwa watu wenye sampuli kama hiyo, watu wenye vifafa, moshi wake ni mzuri, na wewe mwenye mikosi mikosi. Ama master ni haya mafuta. Haya mafuta ni makali sana, ni mazuri. Watoto wanaoshtuka shtuka usingizini, vikojozi, lakini pia vitu kutembea tembea mwilini, kuwa na uoga na hofu na wasiwasi, lakini pia kuondosha nuksi katika biashara zako. Ni vizuri ukienda dukani kwako ukapaka mafuta haya ya Kiislamu. Humu mna mafuta kwa haraka haraka kama 9: zetu zaituni, tini, khardali, kibiriti upele, kafur maiti ndani yake imo, lakini mafuta ya ndimu, mafuta ya limao yote yamewekwa, kitunguu swaumu yote yamewekwa, kwa sababu kitunguu swaumu chenyewe, yani mtu hata kama amepandisha jini, yani ukimwona jini ni jabari mkorofi, miongoni mwa hoja za kumkomoa ambayo hutoki katika tauhidi. Mwambie wewe ni jabari wewe, kama wewe mtata, tafuna hichi kitunguu saumu afu mweke mdomoni, tafuna nikuone. Wewe utaona analia hapo hapo jini, ujabari wote, au unakuta analegea. Yaani hata kama anapiga watu, wewe mvizie tu, weka tu kile kitunguu pale, kikimpata tu harufu unakuta huyo hana nguvu tena, hata hana nguvu kabisa. Yaani kuna baadhi ya mimea ambayo maibilisi majini hawa ni hatari kwao, na wakifanya maskhara wanapoteza maisha. Si unaona hata ng'ombe kuna baadhi ya majani yakija akila anakufa, na binadamu kuna baadhi ya vitu akila kishakwisha. Binadamu kuna vitu ni hatari kwake, huwezi kumgusisha umeme, anaondoka mara moja. Lazima aogope hata awe mtata kiasi gani. Na majini wana umeme, wana shoti nyingi tu. Hata huu mwili, siku nitakuja kutoa somo maungo ya binadamu ambayo ukimwelekezea jini basi kwa heri. Jini msione hivi, yahdikumullah, usione hivi. Majini wanatuogopa kweli kweli, hasa yule mtu ambaye mwenye vinyweleo vingi vingi. Watu wenye manyweleo mengi mengi ni aghlab sana kuwa na majini, kwa sababu vile vinyweleo we ukitoka kule barabarani tu vinavuma, vinapiga kelele, majini wote wanakimbia, anakuja jamaa. Yaani majini, unajua ukiingiwa na jini, miongoni mwa taratibu za ruqya itakiwa ulete istighfar. Ina maana wewe, sisemi kwa nia mbaya, lakini kwa mujibu wa Qur'ani, majini wanaingia watenda madhambi waasi, kwa mujibu wa Qur'ani, sawa eh? Na ukiingiwa na jini mwilini, Uislamu haukuambii pole pole, ila unakuita we mzembe, kwa sababu majini, miongoni mwa vitu majini wanaogopa katika maisha yao, hakuna kiumbe kama binadamu. We binadamu unaogopa vitu viwili, unaogopa nyoka chatu, lakini kikubwa kuliko vyote simba. Hakuna mtu asiogopa simba, wala hakuna mtu anayemchezea simba. Inshallah kheri uambiwe huyo simba anayekuja ni kipofu, huyo hakuoni. Ufikiri utakubali kusogea naye karibu? Aweza akanisikia kwa harufu huyu. Umeona? Na ukimuona tu huyu ni simba, akili zako haziko sawa. Sasa ile hofu tunaoipata sisi, basi majini wanaogopa zaidi ya hivyo. Yaani majini wanaona tunaweza tukawaua, tunaweza tukawafanya chochote, na wao wanayakini kabisa sisi hatuwaoni kwa macho, lakini ule uoga wao wanatuhepa, asema Mungu anaweza akampa ilham mara akaniona ghafla. Na kwa sababu binadamu katika hii dunia wa mwanzo kutawala wenzie ni binadamu. Nabii Allah Suleimani alikuwa akiwatia mpaka bakora majini, alikuwa mpaka anawapiga wa akharina mukarranina fil asfad, pigwa pingu majini, na walikuwa wanamuogopa. Kwa hiyo sasa mafuta haya yamewekwa vitu vingi sana, yanazuia mashetani, na dalili za mashetani ni nyingi, kubwa zaidi uko kupayuka payuka, hasira hasira, kutamani kuachwa achwa, kuwa na mikosi. Lakini jengine tumetengeneza dawa hii inasaidia kinga ya nyumbani, kinga ya nyumbani. Hii inaitwa Wikayati, ni dawa yetu ya miaka na miaka. Weka nyumbani pamoja na kusoma Qur'ani, pamoja na jitihada kama hizi hazikatazwi. Lakini hapo juzi juzi hapo kuna dawa moja bwana hii tulizindusha na yule Ustadh Jafari, dawa hii inaitwa Rujum. Mimi nimeita jina hili Rujum Kaini Mis'ar, ambayo inanasibishwa na jina la mti mkuu. Hii dawa juzi tu nilipigwa simu Mombasa, Kenya. Mombasa, Kenya, kwa kweli sikumbuki mazuri walionielezea. Asema tumenunua ile dawa ya Rujumu ile. Sijui nashukuru Mungu nilivyoioga imekuwa hivi. Mwingine anasema nilivyooga nikapandisha hivi hivi, sawa eh? Lakini mmoja asema kisha baada hapo shekhe, nimeshikwa na homa kali, ndio ile dawa au vipi? Nikamwambia hapana, watu wote wanaoga na hawashikwi na homa kali, lakini nimeiona pia ina ufanisi mzuri. Lakini bali ya hivyo pia tuliiongezea mimea tulivyoenda Tanga kule, kama mti wa mbwembwe, zile miba miba zake zile wanaita kishona, tuliongezea. Lakini pia tukaiwekea na ule mti ule ambao waganga wengi wanautumia sana, Ule mti ule sijui unaitwa nini ule, nishausahau hivi sasa, maarufu tulisha introduce. Kwa hiyo hizi waweza ukazitumia kwa ajili ya nyumbani na biasharani, lakini kwa ajili ya miili yetu chukueni hizi dawa hizi, na ukiwa mbali inshallah chukua hizi dawa, alafu mimi nitachukua jukumu la kukusomea inshallah khair. Na dawa hizi si hizi tu, ila kwa leo tumekuja kutambulisha hizi tatu, lakini hizi dawa zipo pisi 9 hizi kwa ajili ya ishu ya maibilisi. Sisi tunafanya visomo usiku na mchana, kutana na sisi, njoo usomewe inshallah. Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako na atakurudishia afya yako. Siku hizi mtandao wa majini umezidi kukua, kwa sababu majini sasa hivi wanaleta maradhi, mtu mpaka akipimwa anaonekana ana ukimwi, kumbe majini. Lakini mtu anaonekana ana hemorrhoid basiri, kumbe majini. Lakini mtu anaonekana pressure imepanda sana, kumbe ni majini. Pia wanaleta sukari za kupandikiza siku hizi, mtu anaonekana mtoto mdogo ana sukari, eti sukari ya ukoo aitoe wapi? Mapepo tu. Sasa wenzetu upande wa pili kuwachukua hawa watoto na kuwapiga jina la Yesu, kwa sababu majini wakikemewa tu wanasepa kweli. Basi inaonekana kapokea uponyaji wapi? Kapokea uponyaji wa Yesu. Yesu mwenyewe ana hata habari. Zile dhana dhana tu unakuta washaongokewa, na haya hayajaanza leo. Kwani Firauni si alikuwa na dhana tu, akila yale matope tope, akitema mbegu chooni, wanatokea ndege ya kuashiria mvua, anasema ameumba, ili Mungu kumpa mtihani. Kwa hiyo na sisi tusifitinishwe. Watu walioenda wote makanisani, njoeni tukufanyieni visomo. Lakini pia wale ambao ni Wakristo ni wapagani, njoeni inshallah mpate visomo, mpate na dawa. Na wale ambao, ili neno la mwisho, hawajawahi kushikwa na mitihani hii, sasa wasisubiri mpaka iwashike. Ukimwona mwenzio ananyolewa, na we tia maji, jiandae. Usisubiri vikuvamie, jikinge. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu khidrakum, enyi waumini chukueni tahadhari, chukueni tahadhari kabla ya hatari, kwa sababu alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Hivi sasa una mke mzuri, mnafurahia maisha, usiseme kwamba sisi hatuwezi kushikwa na mapepo. Una kinga gani? Wenzio kila siku hawana kilichowakuta. Wanasiasa hujazana mara nyingine kwa wataalamu, tena pengine wataalamu wenyewe hajajinasibisha na dini. Wanasiasa wa Kikristo hujazana kwa mapasta wao kwenda kuombewa madua ili yasiwakute mabalaa. Wewe Muislamu hutaki kuuliza adhkari, hutaki dua, utakuja kupigwa mweleka chali, na ukishapigwa mweleka huna lako jambo. Vituo vya kisuna vinafanya kazi vizuri, miongoni mwao sisi. Angalia juzi hapa kaja mtu hapa analia, maskini mama. Neno la mwanzo anasema shekhe, nina matatizo, na ukiangalia kweli ana mvua ya matatizo. Lakini la mwisho ananiambia sina hata shilingi 100, nimemaliza zote kwa waganga, hata 100 wanafika. Waganga alikuwa nazo na hajafanikiwa. Sasa na hasara kaipata, kwa sababu kila ajaye hapa wala simtuhumu kusema astaghfirullah, nimemshirikisha Mungu, nimeenda kuoga uchi juu ya kaburi ya babu yangu. We jamani, nimeenda kukojolea msahafu nikaambiwa nitapona, ni kafara. Sasa unafanyishwa ushirikina, mwisho kabisa unafilisiwa bila faida, kwa sababu huyo mnyama hata hapa twaweza tukachinja. Ukimchinja hapa, mimi mchanjaji napata thawabu na wewe unapata thawabu, alafu ni ibada. Huyo huyo mnyama ukimchinja kwa mshirikina umeasu. Umeelewa maneno hayo? Zaidi ya hayo, fuatilia namba hizo, tuwasiliane, tusaidiane. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.